Nikiripoti kutokea hapa maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, mtaa wa Lumumba, ambapo kuna taharuki kubwa imeweza kujitokeza hapa kutokana na watu wanaosadikika ni majambazi kuweza kuvamia ghorofa ya 6 katika jengo hili ambalo unaloliona nyuma yangu. Hili ni jengo ambalo linapakana na benki ya Amana, na taharuki hiyo imetokea maeneo haya, na ndipo askari wa security ambao huwa wanailinda benki ya Amana waliweza kupatiwa taarifa mapema na wao waliweza kujitokeza hapa. Lakini tukio lenyewe limetokea ghorofa ya 6 ambapo kuna vijana wanaosadikika ni majambazi waliweza kuvamia kwenye moja ya chumba cha mpangaji wa jengo hili na kutaka kufanya uhalifu, na ndipo jirani wake baada ya kusikia jirani mwenzie akiomba msaada aliweza kufyatua risasi, ndipo mirindimo ya risasi ilipoanza kusikika. Lakini vijana hao inavyosemekana kwamba hawakuwa na risasi yoyote. Kwa hiyo baada ya kusikia milindimo wa risasi waliweza kutawanyika katika eneo hili, na kama unavyoona hali halisi ya Kariakoo hapa, hali ni taharuki kubwa. Wananchi wameweza kujitokeza wake kwa waume kushuhudia nini ambacho kimeweza kutokea hapa. Sisi kama Bona TV tunakujuza kabisa kutokea hapa Lumumba yanayoendelea maeneo haya. Ungana nasi kwa mengi zaidi ambayo tutakuwa tunakujuza kutokea hapa Kariakoo. Naitwa Vida Mswahili, nyuma ya kamera yuko Director Alon.
Jina anaitwa Machoke Kabori Chacha. Sisi tulipigiwa simu na control room kwamba tulipata alarm, kabidi tuje kwa mteja wetu ambaye ni Amana Benki. Tulifika eneo la tukio, sahihi kabisa tulikuta kuna taharuki ya watu wamezagaa barabarani, kajua hapa kuna shida. Moja kwa moja nikawapigia viongozi wangu kwamba tunaomba msaada kwa angalau polisi waje hapa waweze kutoa msaada. Kwa chanzo kwanza nilikuwa sijajua kwamba kimetokea nini. Baada ya kuuliza kwa mteja wangu akasema kwamba wao hawana shida. Shida imetokea kwa jirani yake ambaye ni mpangaji, amepanga floor ya 6. Tulivyoenda kuangalia floor ya 6 tukishirikiana na polisi, ikasemekana wahalifu wameshatoka. Na aliyepiga risasi floor ya 7 ndiye amesababisha taharuki yote hii, ambaye ni mpangaji mwenzie. Baada ya kusikia mwenzake anaomba msaada. Baada ya hapo nikawa sina la ziada. Maelezo zaidi wanayo polisi.
Na kwa upande wenu nyinyi wa benki hamna tatizo lolote?
Upande wa benki hakuna shida, na nimeonana na operation branch manager kwa jina anaitwa Abdalla Yusufu, amenihakikishia hapa hakuna shida yote. Baada ya kuona taharuki, alifunga majukumu ya kibenki, wateja wa ndani walikuwa wa ndani, wa nje wa nje. Kwa zaidi ya hapo hakuna shida yote.
Je, kuna majeruhi yoyote labda ameweza kupatikana?
Majeruhi upande wa mteja wetu ambaye ni Amana Benki hakuna, na hakuna shida yote.
Kwa jina naitwa Aristide Richard Ngemela. Ndio.
Tukio hili labda limeanza muda gani?
Hili tukio inasadikika limeanza mnamo wa saa 5 kama na dakika 10 hivi. Yeah.
Labda unaweza kutupa labda info kidogo ili kuwaje mpaka majambazi wameweza kutokea na eneo hili, na je wameweza kupatikana ama hawajapatikana?
Kulingana na utaratibu wa kazi zetu ni kwamba sisi tumechelewa kidogo kufika eneo la tukio, kulingana na kwamba baada ya polisi kuwa wametangulia kufika hapa walizifunga barabara. Kwa hiyo ilikuwa tunaenda taratibu sana kuweza kufika eneo la tukio. Kwa hiyo baada ya kufika ni kwamba watu walifungiwa ndani baada ya kusikia ile taharuki na milio ya risasi iliyosikika kutoka juu, geti la kuingilia likawa limefungwa. Kwa hiyo baada ya kufungwa ni kwamba watu waliokuwa juu ni wa juu na waliokuwa kwa chini wa chini. Lakini baada ya askari polisi kupanda juu watafuta watu hakufanikiwa kuwaona.
Labda mmeweza kupata taarifa labda ni walikuwa wangapi?
Taarifa hatukupata kwamba ni idadi ya watu wangapi walikuwa wameingia kule. Hatukupata.
Labda kuna upotevu wa mali yoyote ambayo umeweza kufanyika?
Mpaka sasa wahusika hawajatulipotia upotevu wa mali yoyote wala chochote kilichochukuliwa.
Watu kujeruhiwa?
Hapana. Hapana.
Kwa jina naitwa Sheila Salim. Tukio lilikuwa limetokea, tulikuwa tumekaa pale tukasikia kelele huku juu. Msaada, msaada. Sasa tulikuwa tunavuta picha inatokea ingo lipi, ili au lile pale. Kumbe ni ile hapa. Ile msaada msaada tu kukusanyika kuangalia kuna nini, kumbe ni vibaka. Ni maana sio majambazi, ni vibaka. Maana hata risasi ilopigwa haikupigwa na majambazi, bali ilipigwa na mtu wa Jengo jirani wa jengo lile kule. Kwa wale majambazi waliposikia kwamba ile risasi wakashuka, hawakutokea mlangoni. Wakatokea kwa kule kuna dirisha na sio kuna dirisha ndio walipotokea. Ila kwamba sidhani kama wameondoka na vitu, lakini wenyewe hawana silaha. Inavyoonekana ni wenyewe hawana silaha kabisa.
Tukio hili je, lilianza mida ya saa ngapi?
Ilikuwa saa sita kasoro, saa sita kasoro hivi ndio lilitokea hilo tukio basi.
Je, labda umepata taarifa kuna upotevu wa mali yoyote ambayo umeweza kutokea?
Hatujasikia upotevu wa mali yoyote basi. Maana yule mama alivyoshuka alikuwa tu ameshuka na nguo zake za kulalia basi. Kwa hatujajua kama kuna upotevu wa mali yoyote, we don't know.
Labda majeruhi?
Hamna majeruhi. Kwa sababu risasi zimepigwa huku, hazijapigwa huku. Kwa huku hamna mtu aliyodhurika.
Shukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Ni moja ya njia ambayo inayoelekea ghorofa ya 6 ambapo tukio zima la uvamizi limeweza kutokea hapa Kariakoo, mtaa wa Lumumba, na hii ndio njia ambayo watu huwa wanapita kuelekea majumbani mwao, na njia hii ndio inavyosemekana imeweza kutumika. Vijana hao waliweza kupita eneo hili na mpaka kuifikia hiyo ghorofa ya 6 walipokuwa wanataka kufanya tukio hilo la kiuhalifu. Mimi Vida Mswahili nikikulipotia kutokea hapa maeneo ya Kariakoo. Kama unavyoona, hao ni baadhi ya wapangaji ambao wanaishi katika jengo hili, na hii ndo njia ambayo inaenda katika vyumba vya wapangaji ambao wameweza kupanga katika jengo hili, na inasemekana kwamba mtu ambaye ameweza kuvamiwa sio raia wa Kitanzania, ni raia wa kigeni ambaye ameweza kupanga katika jengo hili. Lakini pia vijana hao ambao wameweza kuvamia jengo hili ambao wanasadikika kwamba ni majambazi hawajaweza kupatikana kwa sababu inasemekana kwamba walitumia njia nyingine kupita, yani njia ya nyuma kuweza kutoroka.